Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan haijalipa fedha kwenye huu mkataba na kuingia kazi hii kupitia Benki ya Dunia. Mama kafanya kazi yake, kajenga mahusiano mazuri, mahusiano ya kiuchumi, nchi imesecure funds kwa ajili ya kujenga miradi kwenye miji 45. Mkandarasi namuuliza mwenyewe, ananiambia mwenyewe hafurahishwi na haya maendeleo. Na ananiambia ana mradi huu mmoja tu hapa Dodoma. Na bahati nzuri ni kampuni ya ukandarasi ya daraja la kwanza, inafanya kazi za kimataifa. Kwa hiyo nilikuwa namkumbusha wakati wa kuomba hizi kazi, na mimi wananifahamu, nimekaa kwenye miradi yao najua jua. Huwa unawasilisha technical proposal na unawasilisha financial proposal. Technical unatuambia nitakuwa na wataalamu hawa, mitambo hii and all that. So mimi ukijia unaniambia alikuwa na wataalamu wachache, sio changamoto ya mitambo, si alikupeni technical proposal? Kwa nini sasa aliwadanganya? Mfano delay inaanzia hapo. Itakiwa ameripoti site baada ya muda mobilization, hajamobilize mitambo na human resources, you terminate the contract. That's simple. Sasa mnamwacha afu inakuwa ni kisingizio cha kuchelewesha kazi. No, no, no. Dr. Samia hakuleta huu mradi hapa, watu walete visingizio, walipe fedha, kazi ichelewe. Sawa bwana mhandisi. Kwa mimi niwatake mkasimamie mkataba vizuri. Yaani mimi sina maelekezo mengine yote zaidi ya kwamba mkasimamie mkataba. Standard za uandishi wa mikataba zinaonyesha kabisa kazi ikifanyika kwa wakati, ikifikia asilimia fulani toa advance payment. Ikifikia asilimia fulani lipa asilimia fulani ya kazi. Ikifikia asilimia fulani lipa half ya amount iliyobaki. Akikamilisha kazi weka muda wa matazamio, defect liability period. Ikikamilika mlipe aondoke kama hakuna defects. Hapa mnaniambia mmelipa IPC 4, alipashwa amelipa ngapi until now? Kama kazi iko chini ya asilimia 50, alipashwa amelipa ngapi? Afu ni kazi na Benki ya Dunia, msiaibishe hiyo Benki ya Dunia. Sasa mimi ninachoelekeza ni kwamba nendeni mkaite mkataba muweke mezani. Bwana wewe mshauri wetu na wewe ni jicho la serikali. Na kutegemea uwe neutral party. Uwe ni mtu wa katikati kutuambia mkandarasi wenu anakwenda vizuri. Haendi vizuri, barua ya warning ya kwanza, ya pili, ya tatu, mkateni fedha kwenye IPC inayofuata. Sasa mwasaidie kuwashauri vizuri hao na kuwasimamia wakandarasi vizuri. Tunataka tuone kazi zinafanyika zinakamilika kwa wakati, kwa ubora. La tatu, wenzangu wameongea vizuri hapa. Hiyo ya maji hapo hiyo tuna mashaka nayo. Lakini mimi sifa yangu ni kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. KKK. Sasa kujitia utaalamu. Lakini kama kamati ya usalama tunatoa tu angalizo. Pateni muda mhandisi, mwite hayo makaratasi, myaweke mezani na michoro hiyo, mjiridhishe mara mbili mbili. Mara mbili mbili. Kwa sababu kadhia ya maji machafu yale kuja huku na mitaro hiyo tunafahamu watoto wa Kiswahili walivyo, si ndio? Na sisi tumeishi kwenye mazingira haya. Tutaingia kucheza hapo, watacheza mpira hapo, watadumbukia pale, wataenda kuokota. Na imetoka kwenye bwawa la maji taka pale, afya zao zinakuwaje? Harufu inakuwaje? Usalama wa maji yakiwa mengi, mtaro mkubwa kama huo unakuwaje?
Ifuatayo ni taarifa kuhusu mradi wa TACTIC ambao ulianza utekelezaji wake rasmi tarehe 20 mwezi wa 11 ambapo mkandarasi ndipo alipoingia site mwaka 2023. Kwa halmashauri ya jiji la Dodoma tuna utekelezaji ambao imegawanyika katika awamu tatu. Kuna package 1 ambayo inahusisha miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji pamoja na ujenzi wa jengo la ofisi. Lakini kuna package 2 ambayo tunategemea itakuja kuanza soon, yenyewe inahusisha miundombinu ya masoko pamoja na stendi na vivuko salama vya maji. Lakini pia kuna miradi ambayo imebaki kama reserve ambayo itakuwa ipo kwenye package 3, ambayo miradi hiyo itategemewa kufanyika mbeleni baada ya package 1 na 2 kuwa imekamilika. Katika mradi wa kwanza ambao ni package 1 ambao una jumla ya shilingi bilioni 24.093, una sub project 6. Sub project ya kwanza ni uboreshaji wa barabara kiwango cha lami katika eneo ama jumuiya la Ilazo ambayo ina barabara mbili, ambayo moja tunaita Mbuyuni SP2 na ya pili inaitwa Mauma Makutano ambazo zina jumla ya kilomita 2.45. Lakini kuna uboreshaji wa barabara kiwango cha lami barabara ya Mbuyuni Mwangaza yenye kilomita 2.56. Kuna uboreshaji wa barabara kiwango cha lami ya Nchuka Mkalama Mapinduzi yenye kilomita 5.18. Lakini pia kuna uboreshaji wa bwawa la kuhifadhi maji ya Nkuhungu na vijito vyake, upanuzi wa mfereji wa mvua wa Ilazo Ipagala pamoja na ujenzi wa jengo la mradi hapa sehemu tulipo.